Kristo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu rasmi siku ya leo, Mheshimiwa mama yetu Mama Apayo Mpango, Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, Mhashamu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Balozi wa Papa Askofu Mkuu Angelo Accattino, Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambaye ni mwenyeji leo, Wahashamu Baba Askofu wote walioko hapa, nimefurahi kuwaona baba zangu Kasala wa Geita, nimefurahi kumwona Mwamugizi, nimefurahi kumwona Baba Ngalale Kumtwa na wengine wote, karibuni sana Dodoma. Askofu msaidizi Wilbrod Henry Kibozi ambaye ndio ametukutanisha hapa siku ya leo. Naomba nitambue waheshimiwa maaskofu wote walioko hapa, mapadri, watawa, viongozi wote wa kanisa. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Waheshimiwa mawaziri, mmemwona CDF mstaafu hapa, mmemwona IGP wetu Wambura, waheshimiwa wabunge, katibu tawala mkoa wa Dodoma, mmetambulishwa wakuu wa wilaya, lakini nitambue pia uwepo wa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Tambue viongozi wote mlioko hapa wa serikali, sekta binafsi, wazazi, waaskofu wetu, waumini. Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya baraka namna hii katika mkoa wetu wa Dodoma ambayo imewakutanisha viongozi wetu wote wengi wa dini katika mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wetu wa Dodoma uko salama, una amani na utulivu, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao mmetoka nje ya mkoa wa Dodoma, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Karibuni sana Dodoma. Kwenye utambulisho wa maaskofu nimeona mikoa mingi iko mahali hapa, tuwakaribishe sana Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nimpongeze sana Askofu Wilbrod Kibozi ambaye leo amesimikwa, amewekwa wakfu kuwa mhashamu askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Hongera sana kwa nafasi hiyo ya heshima lakini yenye kazi maalum mbele za Mungu. Hongera sana kwa nafasi ambayo umepewa na Papa. Kipekee kabisa nitoe shukrani pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuimarisha amani na utulivu kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini, na hii ambapo tunaona leo imedhihirishwa, tuko hapa serikali kwa shughuli ambayo ni ya taasisi ya dini. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana hapa kwa niaba ya hadhara hii viongozi wa dini ambao pia waliitika wito mliokuwa mmewaita kwa ajili ya maadhimisho ya Muungano kufanya maombi ya kitaifa katika mkoa wetu wa Dodoma kwa ajili ya muungano wetu, ambayo mgeni rasmi ulikuwa ni mgeni pia siku hiyo. Tunawashukuru sana viongozi kwa ushirikiano huu ambao tunajua ni Mheshimiwa Rais ameuimarisha, na sisi wanatuita na serikali inawashirikisha na kila mtu anasikia furaha kushiriki kwa mwenzake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na uongozi wako mzuri, lakini pia wewe umetufundisha kwa vitendo swala la imani kama muumini mzuri wa imani yako. Tunakuona na sisi tunafuata nyayo kwa sababu tunasema huenda hii ndiyo siri ya mafanikio. Hongera sana na tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo mahali hapa nilikuwa naangalia viongozi waliko hapa mbele, nikawa naona kama ni mahali patakatifu hivi. Na nikajiuliza kama mimi naona hizi nyeupe hapa nasikia kama niko mahali salama kiasi hiki, je, huko mbinguni panafananaje? Waheshimiwa maaskofu, niseme kuwa niwape hongera kwa kazi hii mliochagua kuifanya, Lakini niwashukuru sana kwa maombi na rehema mnazoendelea kutuombea kwa Mwenyezi Mungu kila itwapo leo, na niwaambie kuwa sisi mkoa wa Dodoma tumeziona baraka nyingi sana toka kwa Mungu kupitia rais wetu kutokana na maombi na rehema mnazotuombea. Tunawashukuru sana kwa kazi hiyo ya utumishi uliotukuka. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunashukuru mno pia kwa Baba Askofu Kinyaiya na viongozi wote wa mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kutupa ushirikiano sisi mkoa wa Dodoma katika mambo yote ambayo tumeomba ushirikiano kutoka kwao. Na niwaambie kuwa kama mkoa wa Dodoma, serikali ya mkoa tutaendelea kushirikiana nanyi katika kuifanya mkoa wa Dodoma kuendelea kuwa na amani, furaha, maendeleo na ustawi kwa faida ya wana Dodoma. Nimalizie tena kuwakaribisha sana, lakini niwashukuru sana wananchi wa Dodoma na waumini kwa kujitokeza kwa wingi sana leo katika kumsindikiza ambaye alikuwa ni mwali wetu Mhashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu. Kwa kweli ameona jinsi ambavyo mna upendo naye, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kujitokeza kumsindikiza mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwatakie wakati mwema na maadhimisho mema ya shughuli hii, na Mungu awabariki sana. Kristo, asanteni sana.